Wananchi makofi matatu. Akianza namba 9 ni lazima awalize. Nyavu wanazitikisa ni Clement Mzize.
Waue Clementinho, naomba turudie tena. Clementinho.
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 Ni Mbrazili ambaye amezaliwa katika ardhi ya Tanzania na ana duka lake Sinza. Wananchi, kesho tulivamie, twende tukanunue nguo.
Mapema.
Yaani kesho asubuhi tukanunue nguo kwenye duka la Clement Mzize Sinza.
Mapema mapema.
Huko mitandaoni wanasema ndio timu ya kwanza kufungwa na kipa.
Sisi hasa kama timu yao striker kipa, ndio maana kipa huyo huyo, yani huku anafunga na huku anafungwa, yani yeye mchicha mwiba. Golikipa wa Mazembe ni mchicha mwiba, anafunga anafungwa, anafunga anafungwa, anafunga anafungwa. Golikipa wa Mazembe ni mchicha mwiba. Golikipa wa Mazembe ni mchicha mwiba. Unasemaje? Unasemaje?
Hiyo watu wanatamba nayo.
Unasemaje?
Sikiliza, hapo subiri. So hao wanaosema kwamba tumefungwa na kipa au usipimishe pimishe ni madunduka.
Kufunga Mazembe
Na je, washawahi kumfunga Mazembe? Walishakalia hapa Zemanga Soza.
Unajua mechi ngapi anakufa?
Wanasema Mazembe kaisha.
Washawahi kufunga Mazembe? Mazembe
Mazembe yule alikuwa moto.
Mazembe huyu katoka kucheza nusu fainali ya klabu bingwa Afrika msimu ulioisha. Huyu Mazembe mnemuona sio timu ya kawaida.
Na nusu fainali hiyo ilicheza na National Piga nje ndani.
Yanga ya moto. Nyie ndio mlikuwepo wa kwanza hapa kusema Ramovic sio kocha. Kaya kachambueni sasa pira la Ujerumani.
Kasubutu kocha
Ramovic sio kocha. Haya kachambueni sasa. Kachambueni. Mwalimu sio mwalimu.
Wanasema TP Mazembe imechoka bwana hii.
Amechoka, walete timu yao.
Kwa hiyo
Walete timu yao. Alafu bodi ya ligi masuala ya kusogeza ligi mpaka mwezi wa tatu, hii swala hatutaki. Ligi irudi. Hatutaki. Ligi irudi.
Na Simba.
Ligi irudi.
Kolo si mai wetu. Yaani Kolo hata aje sana na usiku anapigwa.
Wewe kwambie kitu.
Jamani, mimi Nakasirika.
Wewe kwambie kitu. Unajua kwanza wanaposogeza ligi mbele wanazingua. Kwa sababu mwezi wa tatu kuna mashindano mengi, kuna chani hapo, kuna FIFA. Hapo katika
Sikiliza, kuna kitu kimoja. Sostenes. Hii siku zilizobaki ni nyingi sana kusubiria ligi.
Kweli.
Bro, nchi hii inahitaji mpira wa Yanga. Mama Samia Suluhu Hassan anahitaji mpira wa Yanga.
Tutakonda sisi hawachezi.
Mawaziri, viumbe vyote vilivyo katika ardhi ya Tanzania vinahitaji mpira wa Yanga viweze kuishi.
Godi sawa.